Akali watu watano wamejeruhiwa mjini Kisumu baada ya wahuni kuvamia bodi ya utumishi wa umma katika kaunti hiyo na kushambulia wanachama pamoja na kuharibu mali ya thamani kubwa. Madiwani wahuni hao walitaka nafasi za ajira kwa nguvu wakati ambapo walitekeleza hujuma hiyo. Ouko Kusa na ripoti zaidi kutoka Kisumu.
Walioshuhudia kisa hicho cha leo mchana wameiambia NTV kuwa vijana hao waliokuwa wamejihami kwa nyundo na silaha zingine walitaka kuajiriwa kwa lazima.
They came in shouting that, give us our letters, give us our letters, we want our letters. And they took charge, they took control of the entire board, terrorized the whole place.
Waliojeruhiwa katika hujuma hiyo iliyodumu chini ya robo saa ni pamoja na mwenyekiti wa bodi ya utumishi wa umma Babu Karan, katibu wa bodi Hesbon Hongo, mwanachama wa bodi Edward Kochung na wahudumu wengine waandamizi.
So their main contention was that letters had been done, their letters, and they were being kept here by two individuals. That's Professor Kochung and Kennedy, who is in charge of human resource.
Majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya Kisumu walikotibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
We pay taxes for government buildings and offices to be protected because these people are bare. They would have been killed, and yet they are government officers.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ya Kisumu, Ranson Lolmodoni, amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa na wahusika watakamatwa na kushtakiwa haraka iwezekanavyo. Ouko Kusa, NTV.